Namni asubuhi na mapema kabisa hapa kwenye kijiwe cha kahawa Karume nakuja kuzungumza na wadau wa soka. Kubwa zaidi ni Simba Sports Club anasonga mbele kule nchini Afrika Kusini dhidi ya Orlando Pirates. Hawana kwama goli 1-0, mtaji ambao anao Simba. Funga goli moja hapa na Shomari Kapombe kwa njia ya penalty. Tunataka kuona kwamba anakwenda vipi kwenda kuzuia ile goli 1-0. Ninaye brother hapa upande wangu wa kushoto, lakini unaitazama ni upande wako wa kulia. Tuambie majina yako, unatokea wapi na kauli vipi za kocha wa Orlando Pirates zinakwama vipi, zinamkwamisha vipi Simba Sports Club ama ni mind game? Karibu.
Asante, mimi naitwa Fikiri au almaarufu Wakili Msomi. Nafikiri kwanza game itakuwa ni ngumu sana. Ya, itakuwa ngumu kwa pande zote mbili, sio kwa maana kwamba kwa Simba tu, kwa sababu ukiwaangalia Orlando wenyewe wameona kitu kigeni kwa Simba. Kwa sababu hata sisi Watanzania tulio wengi tulivyokuwa tunawachukulia Orlando ni tofauti na walichokuja kukionyesha. Kwa nini mimi nasema game itakuwa ngumu kwa pande zote? Ukiwaangalia Orlando kipindi cha kwanza walitegea sana, hawakufunguka. Lakini baadaye wanakuja kufunguka, na kufunguka kwao kunatokana na mapungufu ya wachezaji wa Simba baada ya kufanya sabu ambazo zimewalazimu. Moja ya sabu ambazo zimewafanya Orlando wafunguke dakika za mwisho ni Bernard Morrison na Chris Kope kutoka nje, alafu ndani pia wakati huo Pape Ousmane Sakho hayupo. Kwa hiyo unaona kabisa kwa aina wachezaji waliobaki lazima Meddie Kagere sio mzuri sana kwa presi mabeki kubaki nao. Kwa hiyo unaona kabisa ndio maana Orlando akapata nafasi ya kufunguka. Lakini kinyume na hapo hawana maajabu kama tulivyokuwa tunatarajia. Ni timu nzuri kama ilivyokuwa timu nzuri Simba. Hatua hii yote yani timu zilizofika hapa ni nzuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Orlando anaenda kulia kwao baada ya kuacha kulia hapa kuondoka kwa majonzi.
Malalamiko ni mengi, kocha anasema hamjawapokea vizuri, mmewapitisha njia mbaya, hoteli yenyewe pia kama usumbufu, lakini uwanjani pia sijui hawajafanya mazoezi vizuri. Mwisho wa siku haya yote kocha amelalamika. Wewe unamwambiaje kocha kwanza Orlando?
Hii ni kweli kamati ya mapokezi haikufanya kazi yake kwa sababu hatukuwaona uwanja wa Nyerere pale. Sawa? Kwa sababu kuna kamati yetu ya mapokezi huwa inawapokea wageni. Kwa hiyo kwa tripu hii kamati ya mapokezi ilibaki nyuma. Kwa hiyo unaona kocha huyu analalamika kwa sababu hakuona mapokezi makubwa, hakuwaona mashabiki na mabango yao, hakuwaona viongozi aina fulani, hajaona watu kupiga picha na wachezaji wao kwa sababu kuna wenzao walikuja wamepiga picha na wachezaji. Kwa hiyo kamati ya mapokezi iwe mbele, iwe mbele. Mimi nawaomba sana wale ambao wanaoendaga kupokea timu ngeni ziwe mbele. Hili ndio jambo ambalo limefanyika. Lakini hili kuhusu swala la kocha kulalamika, huyu kocha naye kidogo ana upungufu wa akili. Kwa sababu huwezi kulalamika wakati hata mimi shabiki ambaye niko mtaani najua kwamba sasa hivi CAF wametoa go ahead kwa kila timu inayoenda kwa timu kuwa mgeni kwenye nchi za watu kujitegemea. Ili sio geni. Sasa wewe unakuja kulalamika. Yule naona kalalamikia viongozi wake wa Orlando walioenda kumweka Kunduchi. Hajawalalamikia viongozi wa Simba, kwa sababu kama amelalamikia viongozi wa Simba uzee unamkaribia. Haiwezekani kabisa wewe mkachukua hoteli Kunduchi afu mje mlalamikie Simba. Simba wamewafuata kutaka kuwapokea, lakini wenyewe wakagoma, wakaona wanahujumiwa, si ndio? Sasa wewe ulitegemea hapo tufanyeje? Mimi naona haya ni malalamiko ambayo hayana tija, au labda ndo pale ni mind game, lakini kwa aina ambapo Simba wamefikia ni ngumu sana kuwafanyia mind game, kwa sababu tayari Simba wameshasafiri, wameshatoboa huku na kule. Kilichobaki tu ni kufuzu hii hatua ambayo kina Shabalala, kina Shomari Kapombe, Aishi Manula, yani robo finali mbili zote tunafeli. Sawa. Saizi ukimwambia Kope ulifeli vipi mwaka jana? Ulifungwa vipi? Bana yani tunaenda tukiwa na mpango mkakati, kwa sababu naiona kabisa pacha ya viungo watatu wa kabaji. Hii ndio inaenda kutumika South. Hii inaenda, huyu Kanute anaenda kucheza namba 10 huyu. Alafu Mkude anacheza namba 8, Tadeo Lwanga namba 6. Hili ni balaa ambalo tunaenda kuweka tu zege, maisha yaendelee. Kwa hiyo kama walichokifanya hapa, tunambakisha kule Sakho na Kibude, sawa, Kibude na Sakho. Alafu Mugalu anasimama. Kwa hiyo atakuwa anawasaidia wadogo zake, piteni. Wakijichanganya tunaweka msumari, twende kati. Shughuli imeisha. Sisi tunaenda kufuzu. Hii nusu finali. Ya, haina mjadala yoyote. Kwa hiyo hatuangalii malalamiko yao, hatuangalii makando kando yao. Sisi tushalalamikiwa sana. Na kulalamikiwa huku sio kugeni. Sisi wenyewe tungekuwa, sisi tulikuwa tunalalamika. Mtangazaji. Sisi tulikuwa tunalalamika. Tunaenda Nigeria tunapigwa na Enyimba kule, tunaambiwa, tunasema wametumwagia maji. Kumbe wametuzidi. Uwanja wameumwagia maji. Kumbe vile tulikuwa tunazidiwa tu, lakini kwa sababu viongozi walikuwa wanajificha kwenye kichaka. Sasa umekuja uongozi wa ukweli.
Mechi zilikuwa zionyeshwi.
Mechi zilikuwa zionyeshwi. Umeona?
Enyimba wanaenda, oh, tumemwagiwa maji, wenzetu wamemwagia maji uwanja tunateleza tu. Nyinyi mlikuwa wapi wakati wenzenu walikuwa wanacheza wapi au hawatelezi? Umeelewa? Kwa hivyo vitu sasa hivi vimepita. Kwa hiyo wacha mpira uchezwe. Unakuja unasema VAR imezimwa. Hivi mimi niliangalia mechi kwa mfano jana tu ya Chelsea na Arsenal. Si ndio bwana? Nimeona dakika za lala salama Arsenal wanaenda kupata tuta. Si ndio? Lile tuta wakati wanapata, mchezaji wa Chelsea analalamika. Alichofanya mwamuzi ni kutega sikio tu na kupewa maelekezo, bwana uko sahihi, huyo kakandamizwa tu. Sawa. Kwa hiyo weka mzigo kati, hakwenda kwenye kioo kuangalia. Sema ushamba umetujaa, tunataka tushangae tumuone mwamuzi anaenda kwenye kioo, aangalie na sisi naye tuone kwamba kumbe ndio iko hivi. Lakini haya ni mambo ya kizamani ambayo hayafai tuyaache. Ukimkandia Simba ujue wewe unajichelewesha. Si kwanza hatuhitaji msaada sana. Viongozi wetu wanajiweza, mashabiki tunajiweza. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kiko sawa Simba, tunaenda kufuzu tu.
Ukimkandia Simba unajichelewesha, ni maneno ya mdau wa kwanza akizungumza hivyo na akinasibu na Simba yake. Wanaamini kwamba wao ndio wanafanya vizuri, sio tu kwamba wanaamini, iko hivyo. Robo fainali tatu katika michuano ya kimataifa. Naomba nipate maoni ya mtu mwingine, lakini awe wa tofauti kidogo, maana Simba hapa kidogo wamekuwa awe wa tofauti kidogo. Wananchi, utatoa sauti. Wanasema utopolo. Kwanza majina, unaitwa nani, watokea wapi, na utuambie mtani anacheza.
Ya majina anaitwa Mohamed Zuberi. Hoja ni nzuri.
Sawa.
Ya hoja ni nzuri. Lakini walioweka mawazo yao pia nimeheshimu mawazo yao. Wameweka vizuri. Siku zote baba ni baba, hata kama akiwa mwehu chizi ndio mzee wako. Ya. Nimesikiza maongezi ya watu wengi. Ila ya kwangu mimi kidogo yatakuwa magumu, naomba wavumilie. Yaani hii ni sindano kwa mtoto, lazima uvumilie ili apone. Yaani mimi, wewe mwandishi na imani na umri mkubwa, ulishawahi kuona mtu keshawahi kutanguliza mguu mmoja na akatolewa kwa michuano. Hii ipo duniani. Kwa hiyo mipango aliyoipanga Simba, malengo yao kwa Mkapa, kama Orlando angeingia kwenye targeti zao alikuwa anakufa.
Lakini sasa amekufa.
Nisikize vizuri.
Okay, sawa. Au kwa target zingine.
Na imani utanielewa.
Okay, twende.
Kwa sababu ni mwalimu mzuri tu wa Kiswahili.
Sawa, twende.
Yaani mipango aliyokuwa wameipanga Simba Sports Club hapa kwa marehemu Benjamin Mkapa, hapa kwa mzee wa Lupasi, kama Orlando wangeingia kwenye target za Simba walikuwa wanakufa. Ile game bado iko on. Yaani ile game Orlando anakwenda, ana asilimia nyingi za kwenda. Sawa eh? Lakini light kama wangeingia vile walivyokuwa wanataka, yani apite pale alipokuwa anataka, walipopita Simba, afanye vile alivyokuwa anataka yeye, lile gari alilowekewa pale uwanja wa Taifa atumie, sawa eh? Ile hoteli aliyokuwa kapangiwa aingie, alikuwa amekufa. Yaani unakula tano, shughuli imeishia hapa. Huwezi kukukuluka. Yaani ilikuwa ni kama mwanandani.
Uzalendo, lakini uzalendo.
Sio timu ya taifa.
Mmekosa uzalendo.
Sio timu ya taifa ile.
Mmewasaidia.
Hivi labda nikuulize maswali madogo tu, haraka haraka unisaidie. Hivi yule mfupi hivi anatoka Senegali ni Mtanzania?
Mfupi anatoka Senegali.
Yule anakimbia sana.
Au unamzungumzia Pape Ousmane Sakho?
Ni Mtanzania.
Sio Mtanzania.
Ile timu ya klabu.
Timu ya klabu.
Yaani mimi sasa hivi niko Tanzania lakini naipenda Liverpool. Mimi Muingereza.
Wewe sio Mwingereza.
Sasa ile klabu zinatoa tofauti tofauti.
Sawa.
Hakuna bendera ya taifa inapeperushwa pale.
Sawa.
Kwa hiyo ni mimi sasa mawazo yangu.
Wewe
Nipende nisipende. Labda nikwambie kitu kidogo.
niambie.
Yaani ukiniwekea mfano kama kifo kingekuwa kinaonekana duniani. Unaniwekea kifo hapa, Simba Sports Club hapa, hii timu ya mpira wa miguu ya Tanzania. Mimi nachagua kifo.
Wewe. Nyinyi anaujua moto huyu. Tukuashie moto.
Nimekwambia hivi, lazima unukuu.
Na kunukuu.
Lazima unukuu na uelewe kwamba light kama kifo kingekuwa kinaonekana, unaniwekea hapa na klabu ya Simba Sports Club hapa, mimi nachagua kifo.
Turudie tena.
Yaani jinsi gani nisivyoipenda hii klabu.
Yaani ujue tangu nimefanya hii kazi kwa mara ya kwanza, wewe ndio umenipa mpya sasa.
Naam.
Wewe umenipa mpya. Watu wazungu wanapambana kila siku kutafuta uhai. Wewe unasema ufe.
Yani Simba na uhai, Simba na kifo.
Bora kifo.
Sana na hizo habari. Yaani mwandishi iko hivi. Mwandishi iko hivi. Siku zote,
Wewe ni miongoni mwa watu mliotikiswa.
yani siku zote katika vitu ambavyo vipendi duniani,
Aitikiswa huyu.
Asante sana mtangazaji.
Wewe unauliza.
Huyo katikiswa huyo katikiswa. Kifo sio masiara. Wewe kama hutaki unachukulia kifo masiara, akasimame pale barabarani.
labda atakuwa hajanielewa.
Basi tuendelee.
Atakuwa hajanielewa.
Tuambie, wale jamaa wangeingia kwenye 18 za Simba wangekufa.
Walikuwa wanakufa.
Tupe ufafanuzi wangekufaje?
Kwa nini?
Kwani hapo tuendelee hapo.
Simba kwa mpira wa kucheza hivi kawaida
Hawana.
hamna kitu.
Nini sasa kile ambacho sisi ambao wengine ambao tuelewi. Tunawaona wale 11 wanacheza. Nini kile?
Ya, hii kuna mipango maalum. Kwani wakati wanacheza na Kaizer walikuambia kuna shehe atakuja kuchinja ng'ombe ngapi?
500 sio.
Mia ng'ombe wangapi? Sasa wale ng'ombe walikuwa hawajakamilika.
Tunaamini hiyo.
Sasa Kaizer anatokaje wakati ng'ombe hawajakamilika?
Tunaamini hao ng'ombe. Sio mpira.
Wamechinjwa na watu wamekula. Lakini ilikuwa kasoro. Sasa elewa iko hivi.
Hapa hapa turudi kwenye Orlando hapa.
Mimi narudi hapa kwa Orlando.
Hapa hapa kwa Orlando hapa ilifanyika nini?
Kwa nini Simba atatoka? Simba atatoka kwa sababu ya hivi vitu ambavyo alivifanya. Sawa eh? Tunasema ukimkarimu mwenzio naye ukienda kwake atakukarimu pia. Sawa. Lakini ukimletea mambo ya ovyo ovyo naye akifika atakuletea mambo ya ovyo ovyo vile vile. Sawa. Wale ni watu ambao hawapendi ujanja ujanja. Hawapendi kona kona, wako hivi. Sawa. Yaani alichofanyiwa yule bwana, sawa, yeye anaona kabisa kwamba hii ni mipango imepangwa. Sawa? Na wanaona hata hiyo mipango ya VAR, sawa, ni mipango ambayo imepangwa kwa sababu mwamuzi, sawa, hakutumia VAR kwenda kuamua lile tukio. Sawa, ila aliamua kwa utashi wake yeye mwenyewe. Lakini kwa mimi mtu nilioangalia, kwa sababu kuna kuangalia na kutizama. Sawa, kwamba ile penalti yenyewe ni ya mchongo.
Penati ya mchongo.
Penalti ile ni ya mchongo. Ile hata niangalie, unajua mimi nimeangalia karibu mara 15 kwa sababu najua nakuja mara nyingi naongea na watu wengi.
Mchongo. Ungekuwa kama VAR wangekupa wewe hivi.
Yani nilijua nakuja kuongea na watu wengi, ndio maana nikaangalia na kujiridhisha. Nikaona wazi pale hakuna penalti. Umeona ile penalti ya Chelsea jana? Kama uliangalia.
Niliangalia.
Chelsea na Arsenal.
Niliangalia.
Yaani yule Saka ametumia akili ya mchezo.
Sawa.
Unaona? Hata Bernard alitumia akili ya mchezo.
Kumwandaa mwamuzi.
Umeona? Sasa pale mwamuzi ni kwa sababu ule mpira yule jamaa yule fullback aliucheza kwanza mpira.
Kwa mantiki yako. Tumpongeze Bernard Morrison kwa kumwandaa mwamuzi.
Mimi binafsi siwezi kumpongeza.
Tumpongeze Bernard Morrison. Si alikuwa anatafutia timu yake ushindi?
Naam.
Alikuwa anatafutia timu yake ushindi, tumpongeze Bernard Morrison.
Kuna wenye haki ya kumpongeza. Mimi nitakuwa navumbua tu. Unaona ameshampongeza. Kwa hiyo mwenyekiti, mchangia nani mwandishi?
Mwandishi.
Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu nikiongea watu wanaumia. Unajua ukiweka dawa kali kwenye kidonda, hausio wengi wanaona kama unamuumiza mtoto. Sawa eh?
Lakini
Lakini wewe unamponya mtoto.
tumalizie hii, Simba anakwenda aende South Africa.
South Africa Simba anakwenda. Si South Africa? Simba anakwenda, lazima aende kufuzu.
Anafuzu.
Hapo ndio nimekuelewa.
Nusu finali.
Ulivyoniambia Simba kwenda lazima aende kwa sababu anaenda kukamilisha ratiba. Simba anatoka nje ya michuano hii. Yaani uliyezoea kula robo huwezi kula nusu kwa sababu kila nusu tumbo litapasuka. Upo.